Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarim, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, japokuwa tunapitia changamoto za maradhi, lakini tunasema maradhi ni sehemu ya ibada. Maradhi ni sehemu ya ibada na ni wajibu wetu kuweza kuwapa watu elimu wakaweza kujifunza. Na baada ya kujifunza maana yake wakanufaika na yale tunayo waelekeza, kwa maana ya kuwafundisha. Tunasema usiache kuendelea kusubscribe channel yangu hii Mwalimu Abdukarim. Tunasema kuna watu ambao walikuwa na changamoto za maradhi wameweza kupona katika maradhi yao. Kuna watu walikuwa na changamoto za uchumi wameweza kuondokana na changamoto hizo. Na kuna watu ambao walikuwa wakihitaji kuweza kupata majini ya kuweza kuwatumia katika tiba, kuweza kuwatumia kuwaletea mali, kuweza kuwatumia kuwaitia wapenzi, kuweza kuwatumia majini wawaletee vile vitu ambavyo vimefichwa na vilivyopotea. Bado huu ni wajibu wetu wa kuendelea kuwasaidia watu katika namna tofauti tofauti, hasa kwa kipengele cha majini. Lakini leo nimekuja kuwaleteni ndoto moja ambayo ndoto hii watu wengi wamekuwa wakiota wanaokota pesa, kuota unaokota pesa. Sasa hii ndoto ina maana pana sana, imegawanyika katika makundi mengi, sawa. Lakini mi leo nitaweza kufundisha pale ambapo mtu anaiota pesa na ile pesa aliyoiota katika usingizi wake ni pesa ambayo inatumika, yaani pesa ambayo ipo katika uhalisia ambao inafanya matumizi. Yaani ukienda dukani unaweza kununua ukafanya manunuzi ya aina yoyote ile. Mtu wa namna hii anayeota ndoto kama hiyo, awe ni mwanamke ama mwanaume, kwamba amelala katika usingizi akaota ameokota pesa ama ameziona pesa, na pesa hizo ni pesa ambazo zinatumika. Ni pesa ambazo hata akiamka asubuhi atachukua pesa za namna kama hiyo na akaweza kwenda kufanya manunuzi. Nini maana yake? Nini maana yake? Kwa hiyo kwanza, mtu anayeota ndoto za namna hii anapaswa kuweza kuchunguza maisha yake. Hii ni nukta ya kwanza. Mtu anayeota mara kwa mara ndoto za kuona pesa usingizini ama kuokota, anapaswa kuweza kuyachunguza maisha yake. Kwa maana watu wa namna hii wanakuwa na maisha magumu sana, kila mambo wanayoyafanya hayawezekani. Sasa ikiwa wewe unakutana na ndoto ya namna hii mara kwa mara, unaota umeona lundo la pesa, hasa wengine wanapenda kuota pesa zile nyeupe, wanaziota sana pesa za masarafu nyingi nyeupe. Sasa ndoto hizi zinategemeana na kundi la mtu. Mwingine anakuwa na asili ya majini, anakuwa na asili ya mizimu, na mara nyingi mtu anayeota ndoto hii manake inampelekea kwenye matatizo makubwa, kwa sababu hajapata bado kuweza kutatua changamoto za kimizimu, changamoto za majini. Hivyo anakumbushwa kwamba wewe hizi pesa unazoziona usingizini zitakupelekea ugumu wa kutokupata hizi pesa, zitakupelekea ugumu wa maisha yako, ugumu wa maisha yako. Yaani yale mambo yote unayoyafanya utaona kama hayawezekaniki, Utaona mambo hayo hayawezekaniki. Kwa sababu gani? Umeshaacha zile asili, umeacha kuangaikia majini wako, ima majini wafunguliwe. Mtu ambaye anaota pesa ya chuma ya sarafu nyeupe, mtu wa namna hii kama ni mwanamke au mwanaume, anajulishwa kwamba yeye ana utawala wa majini na majini yao wamefungwa. Majini yao wamefungwa, ndio wanajulishwa kwamba kutakuwa na uhaba wa hivi, hakutokuwa na upatikanaji wa pesa kiwepesi, maisha yako yatakuwa ni magumu, kwa sababu wale viumbe ambao Mwenyezi Mungu amemjalia katika ngome yake ama himaya yake ama rasi yake wamefungwa. Ili aweze kuondokana na changamoto hizo, ndio wao wanamfahamisha kwamba pesa hizi unazoziona zitakupelekea wewe maisha yako kuwa magumu, hivyo fungua hichi kilichojifunga. Manake afungue zile tawala zake za kimajini. Sawa? Kuna wengine unakuta anaota pesa za karatasi kabisa. Pesa za karatasi za noti zile. Yaani wewe ukiwa unaota ndoto unakamata pesa za karatasi ama unaziona sehemu, Maana yake wewe unajulishwa kuwa una hazina kubwa, iko hazina kubwa na una utawala mkubwa wa asili upande wa kwenu na wa asili upande wa majini, na zipo mali ambazo zimefichwa sehemu fulani. Kuna mali ambazo zimefichwa sehemu fulani. Yaani unajulishwa kwamba hichi unachokiona wewe ukukiweka wewe, yaani kama uliziona umeziona polini, umeziona ndani. Kama umeziona ndani, manake unafahamishwa kuna hazina ambayo imehifadhiwa kwenye jumba fulani, zimefichwa. Kama umeziona polini, manake unafahamishwa kwamba kuna hazina iliyowekwa na mababu zako walioishi miaka iliyopita huko, waliweka hizi pesa. Sasa wewe unayeonyeshwa kitu kama hichi unajulishwa kwamba kuna pesa zinazokuhusu wewe kwa lengo la kusaidia familia yako, kwa lengo la kusaidia ukoo wako. Yaani wewe ufuatilie na uchunguze hizi pesa ziko wapi. Pesa ziko wapi? Unaona, wazee wetu walikuwa na mtindo wa kuhifadhi mali. Anaweza akachukua mali akazichimbia kwenye mti akafanyia matambiko zikakaa pale, lakini anasema atakuja kuchukua mjukuu wangu. Wakapita wajukuu wajukuu, na pale pesa zinakuwa zinalindwa na majini, vitu vya thamani vinalindwa na majini, sawa. Kwa hiyo mpaka impate mtu huyo. Kwa hivyo kama unapata ndoto za pesa pesa mara kwa mara, manake una matatizo makubwa, na wewe ndio una neema kubwa katika ukoo wako, na neema hiyo kwa kuto kuifuatilia wewe na kuizingatia wewe, manake unawapelekea ama unapelekea ukoo wako kuingia kwenye matatizo makubwa ya kiuchumi, kuingia kwenye matatizo makubwa ya maradhi. Kwa hiyo usiji ukapuuzia ndoto yako. Tunasema ndoto yako hakika ni hazina kubwa. Ndoto yako ni hazina kubwa, usije ukaitupa. Fuatilia, fuatilia ndoto yako kwa wataalamu wa ndoto, wakufasirie, wakupe njia ya kutatua matatizo yako, uweze kusomewa dua, zifanyike kafara za aina mbalimbali ili kuweza kupata mwelekeo mzuri wa maisha yako. Basi ni wenu Mwalimu Abdukarim ambaye niliwaleteni ndoto hii. Wengi wamekuwa wakiota ndoto za kuokota pesa na wanachukulia kawaida sana. Basi nataka nikwambie kuna ujumbe mzito sana katika uokotaji wa pesa ama kuota ndoto unaona pesa usingizini. Usipuuze. Kama unaona mchanganuo unakuwa ni mgumu, basi muone Mwalimu Abdukarim kwa namba za simu zinazopita hapo. Ongea naye, mueleweshe, muhadisie ndoto yako na yeye atakufasiria, ama tuelezee ndoto yako chini ya comment, tutaweza kukufasiria ndoto yako bila mashaka aina yoyote. Basi ndugu zangu, msiache kuendelea kusubscribe channel yangu hii, na wale wengine wote ambao wako nje ya nchi mnaweza mkawasiliana nami kwa WhatsApp. Basi ndugu zangu niwashukuru. Hakika channel hii ni channel ya kupeana faida kubwa.